10 kama nilivyotangulia kukuambia awali. Sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu, na habari ambayo imepewa uzito wa juu na magazeti mbalimbali, hata kama sio uzito wa juu, ni ile ya kifo cha mkongwe wa siasa nchini Mzee Ndesamburo. Naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania, habari kubwa kabisa inaandika hakuna kulala. Hiyo ni kauli yake mkuu mpya wa jeshi la polisi nchini, Kamishna Simon Sirro. Atoa vipaumbele vyake, asema Kibiti kutoangalia sura ya mtu, boda boda kuvuka taa nyekundu mwisho. Haya, bajeti ya nishati madini bila muhongo leo. Makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka wa fedha 2017/18 inatarajiwa kuwasilishwa bungeni leo, huku ikiwa haina waziri. Ndesamburo afariki akisaini hundi ya rambirambi. Ni kwa ajili ya ajali ya Lucky Vincent JPM, bunge watoa pole. Uhuru lenyewe linaandika wazee da wampongeza JPM, Butiku asema ni vita vya kujikomboa kiuchumi, waathirika wa Acacia watoa machungu yao. IGP Sirro anasema mauaji Kibiti sasa basi, atangaza dau la milioni 10, asema ubaya kwa ubaya. Habari nyingine nasema Ndesamburo afariki dunia. Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika inauma sana. Ni Philemon Ndesamburo azimika ghafla wakati akiandika hundi kwa ajili ya rambirambi ya wanafunzi waliopoteza maisha kwenye ajali ya Lucky Vincent Arusha. Haya, majonzi furaha za Mei, ndivyo linavyoandika gazeti. Lakini pale juu kabisa gazeti hili linamwomba radhi mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju. Linaandika katika gazeti letu la Tanzania Daima Jumatano toleo nambari 43 63 1 la Mei 31 mwaka huu, lililokuwa na kichwa cha habari mchanga hofu tupu. Tuliweka picha ya mwanasheria mkuu wa serikali George Masatu pamoja na nukuu isiyo yake. Tunachukua fursa hii kumwomba radhi mwanasheria mkuu huyo wa serikali. Linaendelea, lakini kuna sehemu linasema tunaahidi kuzidisha umakini katika utendaji kazi ili kuepuka kosa kama lililojitokeza kwa mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju. Ni mhariri wa gazeti hilo la Tanzania Daima. Rai nguvu ya hoja lenyewe linaandika Rais Magufuli kufumua serikali. Haya, zinaonekana hapo picha za mawaziri, kuna wa mambo ya ndani, kuna waziri wa sheria, lakini pia kuna picha ya aliyekuwa IGP Ernest Mangu. Haya, Chadema yaja kivingine. Fikra ya kinifu Mtanzania. Mshtuko kifo cha Ndesamburo. Uchunguzi, kuna nukuu, uchunguzi wa vipimo vingine bado, ila kwa taarifa za awali kama wataalamu tumebaini alikuwa na shida kubwa kwenye moyo. Huyo ni Profesa Elisante Masenga. Habari hii inasema alianguka ofisini kwake ghafla akisaini cheki. Moshi ya zizima, JPM bunge wa mlilia. Kishindo kizito cha IGP Sirro ang'oa vigogo kitengo cha fraud. Makamanda wote wa polisi waitwa da. Asema atakayefanya ubaya atajibiwa kwa ubaya. Haya, Daily News yenyewe linaandika Sirro ataja mambo matano ama vipaumbele vyake vitano atakaoanza navyo, ikiwemo vita dhidi ya wananchi wanaojichukulia sheria mkononi, dawa za kulevya na kuahidi kuwa polisi watajibu ubaya kwa ubaya kwa wahusika wa mauaji ya raia mkoani Pwani. Haya, hii picha huwa inazungumza, picha inajibu maswali 1000. Ukiangalia picha na wataka mkafanye moja, mkafanye mbili, mkafanye tatu. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe, anaonekana kana kwamba anamwagiza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Dodoma, inaitwa Moruwasa, Bwana Nicholas Angumbwike, watatu kulia, pamoja na maofisa wengine wa Moruwasa, Alipotembelea bwawa la Mindu jana. Ziara hiyo inaelezewa kuwa imesafisha njia kwa ajili ya kufanya ukarabati chanzo cha maji, ambapo mradi wa kuongeza kina cha bwawa hilo kufikia mita 2.5 utatekelezwa kukabiliana na upungufu wa maji mkoani humo. Tuende michezo. Michezo, lakini pale chini kuna habari kuhusiana na kifo cha Ndesamburo, pia gazeti hili limeandika. Twende michezo. Michezo linaandika ligi kuu soka Tanzania bara ya msimu huu uliomalizika hivi karibuni, ambao Young Africans wametoa ubingwa, ini unakumbusha msimu ule wa 2010-11. Msimu huo kama huu uliokwisha hivi karibuni, Simba na Yanga zilikwenda ng'adu kwa ng'adu, zikamaliza pointi sawa. Simba msimu ule wa 2010-11 iliibuka championi kufuatia tofauti ya magoli. Kama unakumbuka, msimu pia timu hizo zimemaliza zikiwa sawa kwa pointi, lakini tofauti ya magoli. Msimu huu Yanga kidedea, msimu ule wa 2011 Simba wekundu wa Msimbazi waliibuka kidedea. Haya. Habari picha anaonekana Anania Ntiama wa timu ya Ngome akijaribu kufunga wakati wa mchezo wa mpira wa mikono yani handball dhidi ya JKT katika michuano ya mkuu wa majeshi. Mchezo huu ulipigwa kambi ya Jenerali Twalipo Dar es Salaam. Ngome walishinda mchezo huu ambao 19-18. Chini kuna habari kwamba nyota wa filamu kutoka China wamaliza kurekodi vipande vya video kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii wa Tanzania. Mtanzania Msuva anasema asubiri baraka za Yanga atimkie Misri. Haya, Sadi Kawemba anasema nitaachana na Azam wakiamua. Haya, kuna kibonzo hapa. Hapa ni dispensary. Kama sio dispensary basi ni sipitali. Haya, mazungumzo yanaendelea. Dokta anaanzisha mazungumzo na mteja wake ambaye ni mgonjwa. Dokta anamwambia karibu kijana. Haya, kijana anajibu asante, kuna dawa nilimeza imeandikwa maumivu yakizidi nikuone. Daktari anamuuliza sasa tatizo nini? Huyo mgonjwa anajibu tatizo na kuangalia, lakini maumivu bado yapo tu. Kamata, piga makofi. Haya, twende Rai Sport. Haya, mfumo wa usajili unaziumiza klabu. Haya, kuna habari picha mchezaji wa timu ya Simba Laura Mavugo akisaini mkataba. Kushoto ni rais wa klabu Evans Aveva, kulia ni mjumbe wa kamati ya utendaji Colin Frisch. Haya, huyu ndio Ernesto Valverde, kocha mpya wa Barca. Haya, anakwenda kuvaa viatu vya Luis Martinez Enrique hapo Catalunya. Haya. Tanzania Daima, Azam Football Club yafyeka mishahara. Haya, Yanga kufanya surprise SportPesa Super Cup. Uhuru timua timua ya anza Simba. Haya, Sanchez aitamani Barcelona. Huyu ni beki wa Ajax Amsterdam Davinson Sanchez, ana umri wa miaka 20 huyo. Haya, Stars ya jinoa usiku. Pichani wachezaji wa Real Madrid Blancos, Cristiano Ronaldo kulia, Luka Modric na Gareth Bale wakifurahia jambo baada ya mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika uwanja wa Millennium nchini Wales. Madrid inajiandaa na mechi ya fainali ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Juventus. Habari Leo, Simba Yanga sasa za viziana kusajili. Haya, timu ya riadha kupiga kambi Kenya, Venga kimeeleweka. Bingwa lenyewe linaandika nyota aipa Yanga saa 240 kisha tu kutimkia wekundu wa Msimbazi. Haya, Manula ataka milioni 40 Simba. Haya, Man United club yenye thamani kubwa Ulaya. Kurasa mwisho wa gazeti hili tayari. Sio ile ya kitoto ile tayari. Hii ni tayari. Arsenal wathibitisha Wenger kuongeza miaka miwili. Haya, washabiki wa Arsenal kama nawaona. Habari mnaipokeaje? Haya, Mwagito. Haya, maongezi yanaendelea hapa. Ana jamaa anaanzisha mazoezi. Kindimba, Wewe ni beki gani mpaka dakika hii ya 6 hakuna forward uliyemvunja japo mguu zifika 45 na kutoa nje? Kumbe ni meneja wa timu huyo. Haya, Kindimba anajibu huyo beki, kazi ipo. Haya, Spoti Leo, piga chini. Omoga watema Bukungu, Kazimoto, Manyika, Blackman. Simba waeleza Boko atakavyotua. Haya, Yanga kama wanalia kiungo Mansiri, Mbeya City. Haya, Man United klabu tajiri zaidi duniani. Haya, Wenger ndio Sterling, Arsenal aondoke vipi? Shabiki wa Arsenal. Haya, Man United ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, klabu tajiri zaidi Ulaya. Mambo ya usajili yazidi kunoga. Haya, baada ya Arsene Wenger kuthibitisha kubaki Emirates, inaelezwa kwamba amewaweka kwenye shortlist mshambuliaji wa AC Milan kutoka Colombia Carlos Basa, winga wa Leicester City mzaliwa wa Algeria Riyad Mahrez na kiungo wa Monaco Thomas Lemar. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa ndio tunahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Lakini hili gazeti hili la Bingwa limenifurahisha sana. Umeona hapo limeandika tayari. Wale wazee wa .com, mnakumbuka mtoto akisema mama tayari, nakumbuka nini?